Hapa kwa kweli alikuwa ndio mkuu wa mkoa, lakini yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa pili. Kwanza alikuwa Haule, na wote wenyeji wa Ruvuma huku huku. Sasa mzee Gama naona bado anadharau, hana hata jina la barabara hata moja kumwenzi Gama. Kazi aliyoifanya hapa Gama kubwa sana. Hivi tunakaa hapa Gama, eh? Nenda hapa nani, uwanja ule Gama, ukienda nani hii, tuseme hapa sokoni Gama. Haya yote Gama ameyafanya. Sasa tumeshinda hata kumheshimu hata barabara tu kamoja kuita Gama, eh? Wamekuchukua watu wabaki kwenda kuwaenzi. Kwa kweli mimi ningeomba katibu, naomba hilo ulichukue hii kwetu iwe kumbukumbu. Watafute barabara yoyote ile iliyokuwa nani, watoe jina ile wamweke Gama.
Pana watu ambao tangulia kutengeneza mazingira mpaka sisi wengine tunapata fursa ya kuona tunafanya kitu fulani. Nirejee kwanza kwenye hili alilozungumza mzee wangu kuhusu mzee wetu Mzee Gama. Mzee Gama si kwa swala la mkoa wa Ruvuma, ni kwa nchi. Nafikiri kama mna kumbukumbu sahihi, ameacha uwanja Tabora, na siku tunamzika Amani Makolo, watu wa Tabora walitoa basi na wananchi walikuja. Leo sisi wananchi wa mkoa huu, viongozi wa mkoa huu, tunashindwa kutambua kumpa heshima hata ya kumbukumbu kama alivyosema ndugu yangu. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha. Nikuombe katibu, katika vikao vyenu mnakaa na watendaji au wakurugenzi wa halmashauri, wajaribu kulizingatia hili.
Alishawahi kuwa katibu mkuu wa CCM.
Unamalizia wewe. Leo mtaa ambao ulikuwa unaitwa Mpate tunabadilisha. Kwani tusijiulize kwanza, kwa nini hawa watu waliweka Mpate? Tangu gani katika mkoa wa Ruvuma, katika nchi hii ukilinganisha na mzee Mpate? Kwa hiyo nikuombe katibu, hilo ulichukue.